Kwanza mimi nishukuru sana, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kufanya maamuzi ya kumrudisha Kassim Majaliwa katika nafasi ya waziri mkuu. Na mimi nashukuru nilipewa dhamana katika miaka 5 nikiwa waziri wa TAMISEMI, ambao wizara yangu inagusa maeneo makubwa ambayo lazima waziri mkuu awe mtu wa karibu zaidi kusimamia vizuri katika kutoa maelekezo. Niseme ni maamuzi yamekuwa ni mazuri zaidi, yameleta faraja kubwa kwetu sisi, hasa tuliofanya naye kazi pamoja kwa miaka yote 5. Amekuwa ni mtu ambaye anatoa maelekezo muhimu sana kwa ajili ya utendaji wetu wa kazi kwa upande wa mawaziri kipindi kile. Na wengine wasiofahamu ni kwamba Majaliwa ni mtu ambaye yuko humble sana. Anakuwa mkali pale ambapo anapaswa kuwa mkali, lakini wakati mwingine anakuwa mtu rafiki zaidi. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye ni msikivu, hata ukimueleza jambo analifuatilia zaidi, hata kama wewe ni kijana wake, ni mdogo wake, ni waziri wake, ni waziri ambao uko chini yake, anakusikiliza, anakupa moyo. Na kwa kweli tumepata mtu mwafaka sana katika kipindi hichi cha serikali ya awamu ya 5, ambao lengo letu ni kwamba ile ilani yenye kurasa 303 kwenda kutekelezeka, litakiwa tupate waziri mkuu ambaye anafahamu kabisa tulikotoka na tunakwenda wapi. Yeah. Neno langu kubwa ni kwamba kwanza kujiheshimu. Hili ni jambo kubwa sana, niwaombe sana wabunge wenzangu, vijana wenzangu, tujiheshimu kwanza, kwa sababu thamani yetu ya ubunge itaonekana pale ambapo kwamba kitu kilichotuleta hapa kinaonekana. Lakini sina mashaka kwa sababu wote tumepimwa vizuri na wote tuko hapa wazuri zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana kwanza tujiheshimu, lakini pili tufanye kazi kuwatumikia wananchi, kwa sababu wananchi wamekuja hapa, wametuleta kwa imani kubwa zaidi. Tusiwakatishe tamaa. Mimi naamini, mimi sasa hivi ni kipindi changu cha 3 hichi na bado ni mbunge kijana sana, mbichi sana. Kwa hiyo ina maana kwamba tuna kila sababu ya kuona kwamba tukija hapa kazi yetu kubwa si lingine kuwatumikia wananchi na taifa letu kwa ujumla.
Kwanza niseme nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kweli, alichotuletea ni kile ambacho haikuwa matarajio yetu makubwa. Unajua siku mbili zilizopita au tatu zilizopita Rais alisema wale ambao wameanza nao ndio atakaomaliza nao. Sasa kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, labda iwe mtu ambaye ana changamoto, na hili limejitokeza tena kwa waziri mkuu wetu ambaye alianza naye na tunaona anaenda kumaliza naye. Kwangu mimi hata kabla sijapiga hata hiyo kura ya kuthibitisha au kufanya nini, lakini kubwa ni kwamba ninamuunga mkono kabisa Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa miaka 5 ambayo ameenda na rais wetu Magufuli kwenye utendaji kazi. Matokeo ya serikali na ushindi ambao Chama cha Mapinduzi kimepata ni moja kati kubwa kazi kubwa ya rais, lakini pia usimamizi wa waziri mkuu. Kwa hiyo tunategemea makubwa pia kwa hii miaka 5 inayokuja. Mimi ninachokiomba tu msisitizo uendelee kukazwa tu kwenye miundombinu kama ambavyo tumeona rais alivyoigeuza nchi kuwa site ya ujenzi. Kila kona ujenzi unaendelea, mahospitali yanajengwa, mabarabara yanajengwa, maji, miundombinu inajengwa. Tunaamini waziri mkuu kwa miaka 5 inayokuja hii Mheshimiwa Kassim Majaliwa ataisimamia vizuri baraza la mawaziri kuhakikisha kwamba haya mambo yanakamilika.
Kwanza namshukuru Mungu, lakini kwa namna ya kipekee nimpongeze na kumshukuru Rais. Kwanza ametutendea haki sisi wabunge, ukiachana na waziri mkuu wake. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ni mzazi, ni mlezi. Mimi nimemaliza shule chuo kikuu cha Dar es Salaam, kazi yangu ya kwanza ni ubunge, lakini hapo hapo nikapata baraka na nikapata kama bahati ya kuteuliwa kuwa naibu waziri wa maji. Kwa hiyo sikuwa na experience yoyote katika utendaji wa kazi, lakini Kassim Majaliwa amekuwa mlezi kwa sisi viongozi vijana katika kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa kujituma na kuweza kuijua serikali yetu ili kuweza kuipambania. Kwa hiyo hilo mimi nampongeza sana, pamoja na waziri wake, lakini kuwa mlezi kwa sisi viongozi vijana ambao tumeweza kupata majukumu makubwa. Lakini kikubwa ni mchapakazi, mwadilifu, mwaminifu na ni mpole, lakini pia ni kiunganishi. Kila mtu inakuwa rahisi yeye kumfikia na kumueleza jambo lako na kuweza kukusaidia. Lakini itoshe kusema tu wale wa kushiba wanaonekana kwenye sahani, anatosha na anaweza.
Mheshimiwa, wewe ni mwanamichezo. Kesho tuna mechi ya Taifa Stars na Tunisia. Unalizungumziaje hili?
Kubwa maandalizi ndio mpango mzima na tuna timu nzuri sana. Kikubwa tunawaombea wajitume, waone kabisa kwamba wanapambania taifa, kwa hiyo wasipoteze mechi hiyo. Lakini tunawaamini na tunawaombea.
Kwa jina naitwa Salim Alaudin Hasham, ni mbunge mteule kutoka jimbo la Ulanga, Morogoro. Kwanza nizungumzie uteuzi wa waziri mkuu. Waziri mkuu ni katika watu ambao wabunge wengi walikuwa wanategemea jina lake lirudi, lakini pia ni matumaini makubwa sana kwa wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametutendea haki sisi wabunge, lakini pia ametendea haki wananchi wa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu kila mtu anajua ni majukumu gani alikuwa anafanya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa yale ambayo alikuwa ameyafanya kwa miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo kila mtu ana imani kwa ndani ya miaka 5 hii pia litakuja kufanyika vizuri sana. Lakini pia wameturudishia viongozi wa bunge ambao kiukweli kila mtu alikuwa anatarajia, na ndio maana kura walizokuwa wamepata ni nyingi, si kwa sababu wabunge wengi ni wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni kwa sababu ya utendaji wao.
Kwa upande wangu na mambo mengi sana kufanya, kwa sababu pia nimepewa imani kubwa na wananchi wangu kutoka Ulanga. Wamenituma kwa ajili yao, kwa ajili ya kuja kuwasemea matatizo yao, yale ambayo yako ndani ya uwezo wangu niyatatue, lakini yale ambayo yako nje ya uwezo wangu nije niyalete huku bungeni, nije nifuatilie, nihakikishe kwamba wanapata kile ambacho wanakihitaji. Kuna mambo mengi sana nimewaahidi wananchi wangu, na hayo nawaahidi kwamba naenda kuyatimiza, kama si kwa 100% basi hata kwa 90% nitaenda kuyafanya ndani ya miaka yangu mitano.